Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalina wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika muendelezo wa darasa zetu, na kama ilivyokuwa kawaida, kuanzia sasa mtakuwa nami Alhabibi Imam Shabani Mponda, na leo tutazungumzia dawa ya kuacha masturbation, dawa ya kuacha tabia za kujichua, tabia za masturbation. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, dawa ya kuacha tabia ya kujichua ni kudumu na sala tano, ni kudumu na sala tano. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani katika sura ya 29 aya ya 45, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala, Mwenyezi Mungu anasema inakataza zinaa na inakataza mambo machafu. Swala inakataza zinaa na inakataza mambo machafu. Bimaana swala inakataza ulevi, swala inakataza kamari, swala inakataza kuua, swala inakataza uongo, lakini kadhalika swala inakataza tabia ya kujichua. Kwa hivyo ukitaka kuacha tabia ya kujichua, au dawa pekee ya kuacha tabia ya kujichua ni kudumu na swala tano. Dumu na swala tano, biidhnillahi utaacha tabia hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.